Yes, we back again tena kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Sasa fahamu juu ya kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambacho amekizungumza siku hii ya leo alipokuwa akiteta au kuzungumza na watendaji wa kata. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka watendaji wa kata nchini kutoa taarifa kuhusu wakurugenzi, mawaziri na wakuu wa mikoa wanaofanya matendo yanayokiuka misingi ya utawala bora. Fahamu kauli hiyo imetolewa leo Septemba 2 mwaka huu 2019 pale Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana watendaji wa mikoa yote nchini, na akabainisha kuwa mtendaji wa kata ndiyo bosi wa eneo lake, hata kama kuna kiongozi wa nafasi gani yuko chini yake, na anapoonekana kuenenda visivyo anapaswa kuwajibishwa au kutoa taarifa kwa mamlaka yake. Unaweza kuona pia ni kauli ambayo pia imewapa nguvu watendaji wa kata kuhakikisha wanasimama katika vile ambavyo wao wanaviamini. Kikubwa tu wasikiuke misingi ya sheria za nchi, lakini pia kanuni za utendaji kazi. Hicho pia Mheshimiwa Rais kawaomba na kueleza kwamba watembee kifua mbele na kufanya kazi kwa kujiamini, kwa kuwa wao ni wawakilishi wake katika ngazi ya kata. Magufuli naweza nikasema pia ni rais ambaye amekuwa na utofauti na awamu zote nne ambazo zimewahi kupita. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kwenye nafasi ya chama, kwa maana ya chama ambacho kimemweka madarakani, na hapa nazungumzia CCM, iko kampeni ambayo imerejeshwa kwa mabalozi, kwa maana kwamba balozi atakwenda kuthaminika kama ambavyo anathaminiwa kiongozi mwingine. Nikizungumzia mabalozi, kwa wale ndugu ambao mnakiunga Chama cha Mapinduzi mkono, mtakuwa mnajua kile ambacho mimi nakizungumzia. Pia tunaona Mheshimiwa Rais anajaribu kuwapa nguvu watendaji wa kata na kujaribu tu kuwapa ile nguvu ya msukumo ya kufanya kazi kwa uthubutu na nguvu zote. Kikubwa ni kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwenye kata husika, lakini pia taifa kwa ujumla, na mwisho wa siku mambo yanaendelea kuwa ni mazuri kabisa. Na hicho fahamu pia kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba watendaji wa kata wao ndio wawakilishi wakubwa kabisa kwenye ngazi ya kata, na cheo cha afisa mtendaji wa kata sio kidogo, ni kikubwa, na kawaomba wao wakawe sehemu ya kusimamia miradi yote ambayo iko kwenye ngazi ya kata, kuanzia kwenye mashule, hospitali na vitu vingine vingi. Kwa mfano, kama kuna jengo linajengwa kwenye kata yako, hakikisha unakuwa sehemu ya kuuliza utumiwaji wa fedha zinakwenda vipi, hata kama ni injinia wa namna gani. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo kayazungumza mapema ya hii leo wakati akizungumza na maafisa watendaji wa kata pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Unaweza pia ukadropisha komenti yako hapo chini kutuambia juu ya hiki ambacho Mheshimiwa Rais anaendelea kukifanya kwenye taifa letu. Yako manufaa tunayaona kama Watanzania, nchi kwa ujumla. Hakikisha tu na subscribe, kulike, kucomment, lakini pia usisahau kushare kwa jamaa pamoja na marafiki ili uendelee kuhabarika na kuburudika kupitia online TV yetu. Call me K0 pia kwenye Instagram page yangu ili uendelee kutisha zaidi na zaidi, yani K_0TZ. Ciao.